Bwana was good my people, ni wakati mwingine ambao of course I hope you good and chilling, na tunakusogezea news ambazo of course zimeweza ku make headline kwa kiasi kikubwa sana na kuweza ku blow up katika mitandao ya kijamii ambazo of course zimekuwa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana, na direct zikiwa zinawahusu wa celebrity ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii ambao of course wamekuwa wakishow up bwana, kuna energy kubwa na value kubwa ambayo wamekuwa wakiitoa, ambayo hii ndio imekuwa chachu kubwa zaidi ya kuwafanya watu wazidi ku lock in na kuzidi kuangalia vitu vyao ambavyo wanakuwa wanavifanya day to day life, na hii ndio ambayo inazidi kusababisha pia engagement yao inazidi kuwa kubwa katika different platform, iwe ni Instagram, iwe ni TikTok, iwe ni WhatsApp, iwe ni Twitter, iwe ni YouTube, iwe ni Audiomack, iwe ni Deezer, iwe ni Spotify, iwe ni Amazon, huko kote bwana wanakuwa wanapata idadi kubwa ya watu ambao inaalau pia kuweza kujikuta wanapata endorsement kutoka kwenye makampuni mbalimbali. So idadi kubwa ya watu imekuwa ni chachu pia ya kuweza kupiga maokoto mengi kwa wasanii kwa namna moja nyingine. So in case kuna issue hii ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii na direct ikimuhusu moja kati ya macelebrity kubwa sana kutoka hapa 255 ambao wamekuwa ni case study kwa asilimia kubwa sana na wamekuwa na numbers ambazo ni kubwa sana. Chochote ambacho wanakuwa wanakifanya basi kinakuwa kinaenda viral kwa kiasi chake, lakini pia inazidi kumfanya pia anazidi kupata ile popularity ya kuweza kujulikana kiasi kwamba hata akiwekewa shows kwenda sehemu fulani kuweza kuperform, basi kuna crowd kubwa sana ya watu ambao inakuwa anakuja kutaka kulock in na vitu kama hizo. So tumekuwa tukiona lifestyle ya wasanii katika namna ambayo imekuwa ni side moja sana, watu wengi tukiwa naona kwamba wana maisha mazuri, wanaishi maisha ambayo ni ya kula bata kila siku, wanaonekana wakiwa na happiness, furaha, lakini kuna bad season ambazo wanakuwa wanazipitia kama human being, yani kama binadamu, ambazo hizi yuko nazo mtu yeyote ile. Kuna siku moja ambayo unaweza kaamka ukiwa katika mood nzuri, vibe ambayo ni ya kawaida, lakini pia energy ambayo sio ya kawaida kwa namna moja nyingine, ambayo of course ipo katika high hype, lakini kuna siku zingine bwana unakuta kutokana na information ambazo umeweza kuzipokea ukawepo kinyonge sana, na hizi ndizo ambavyo zinazidi kufanya pia maisha yazidi kwenda kwa namna moja nyingine, na maisha ndivyo ambavyo yanazidi kutafsiriwa katika namna hiyo, kwamba kuna siku ambazo zitakuwa ni good days na kuna siku ambazo zitakuwa ni bad days. So kuna issue ambayo ni bad sana kutoka kwa huyu superstar au celebrity huyu ambaye anaitwa Zuchu, ambaye of course for the long time bwana ameweza kuwa akiwakilisha vizuri Tanzania au 255 katika nje ya mipaka Tanzania, lakini pia na hapa hapa ndani, kutokana na mziki wake na ile value ambayo anakuwa anaitoa ambayo watu wamekuwa wakilock in kila siku kutaka kujua update mbalimbali. So kuna issue ambayo imeweza kumkumba ambayo of course imeweza kuzua gumzo kwa watu wengi sana, kutokana kwamba ameweza kuonekana kwamba akiwa yupo katika situation ambayo si nzuri kwa kiasi kikubwa sana, na kutokana na kwamba yale mazingira ambayo yameweza kuhappen for this time around, ambayo of course chanzo chake basi ni cha way back kidogo, kipindi cha nyuma kidogo, ambayo lifestyle yake alikuwa anaishi, mazingira ambayo alikuwa anaishi kidogo yaliweza kumtreat katika namna fulani ambayo iliweza kumpa ghadhabu kwa namna moja nyingine na kuweza kumwachia kidonda ambacho kinakuwa hakisauliki. So many times akiwa lonely sometimes bwana anakuwa ana remember vitu kama hizo. That's why bwana kwenye upande wa Snapchat huko ameweza kuacha gumzo kubwa sana baada ya kuweza kuonekana yupo katika mood ambayo ni mbaya zaidi, na akiweza kutoa machozi, kuweza kulia na situation ambazo amekuwa akizipitia mara kwa mara. So hii ni issue ambayo of course imeweza kuzua gumzo kwa watu wengi sana na kuweza kuwashangaza kwamba ni nini ambacho kimeweza kumkuta Zuchu na direct bwana, watu wengi wakawa wanajiuliza vitu vingi sana juu yake kwamba huenda labda akanapitia scenario labda ya kuweza kuachwa na Diamond Platnumz au kuna kitu ambacho kimeweza kutokea ambacho hichi cha kuexpect kama kinaweza kikatokea ambacho hichi kimeweza kumuibua hisia kali zaidi na kumfanya pia kujikuta kwamba anatoa machozi kutokana na scenario ambayo imetokea. So hayo ni maswali mengi ambayo mashabiki wengi walikuwa nayo kichwani mwao, lakini hapa pia tunaenda kufumbua ni kitu gani ambacho kimeweza ku happen kwa Zuchu ambacho hichi kimeweza kumfanya pia kuwa katika scenario ambayo imekuwa ni ya bad mood. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.
24. So hii imekuwa ni gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu direct inamhusu huyu celebrity ambaye anaangaliwa na watu wengi sana. So idadi kubwa ya watu inataka kujua kwamba ni nini ambacho kimeweza kuhappen kwa Zuchu ambacho hichi kimeweza kuibua hisia kali sana za kuweza kumfanya pia aweze kujikuta yupo katika situation ambayo imeweza kumfanya awe katika bad mood, japokuwa kila binadamu bwana yuko na good season na bad season, lakini kwa Zuchu bwana hii imeonekana ni bad season ambayo ni heavyweight, na hii ni kutokana bwana na historia ambayo ameweza kupitia kipindi cha nyuma. Kumbuka kwamba alikuwepo yuko na baba yake mzazi, lakini baba yake mzazi bwana aliweza kutangulia mbele za haki. So hii ni issue ambayo of course imeweza kumfanya aweze kulimemba kutokana na maneno makali ambayo ameweza kuambiwa na Zari the Boss Lady, ambayo haya direct yameweza kumuumiza kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kumkumbusha lifestyle yake ambayo alikuwa anaishi way back, kitu ambacho of course kimeweza kumfanya pia aweze kufeel ile situation ambayo ni mbaya sana, kama ambavyo ilivyo kwa binadamu yoyote pindi ambapo mzazi wake ambaye alishawahi kumtoka au ambaye yupo akiweza kusema katika namna ambayo inakuwa ni mbaya, basi direct lazima uweze kureact katika namna ambayo inakuwa sio nzuri. So kwa Zuchu imekuwa ni namna ambayo of course imeweza kumwathiri mentally kwa kiasi kikubwa sana, na hii pia huenda ikaleta pia matatizo makubwa sana katika industry yake, kwa sababu kitu anachokifanya kinahitaji attention kubwa sana na akili kubwa sana kuhakikisha kwamba anatoa mziki ambao unakuwa ni A class, na mziki A class basi unahitaji akili iweze kuchill, iweze kutulia kwa namna moja nyingine, ili inapotengeneza ideas bali basi ihakikishe kwamba inatoa product ambayo inaweza ikakubalika kwa ukubwa sana kwenye industry, lakini pia ikaweza kupokelewa kwa mikono miwili kwa namna moja nyingine. So hii ni issue ambayo of course imetokana na maneno makali ambayo Zari the Boss Lady amekuwa akiongea kwa Zuchu, na direct imekuwa na kutokana na ule ugomvi ambao wako nao au ile misunderstanding na sintofahamu ambazo zimekuwa zikitokea mara kadha wa kadha, na hizi ndizo ambazo zimekuwa zikisababisha ugomvi huu baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kugundua weakness ya Zuchu iko wapi, ndipo ambapo amekuwa akitumia kama fimbo ya kuweza kumwadhibu Zuchu mara kadha wa kadha. So hapo ndipo ambapo ameona kwamba ni sehemu yake stahiki kabisa kumfanya Zuchu bwana ashindwe kuongea vitu vingi kuhusiana na yeye na ashindwe pia kuingilia mahusiano yake kati ya Zari the Boss Lady na Shakib. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.